Haya ndiyo maisha na vifo vya mitume wa Yesu Kristo. Miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu Kristo alikuwepo Yakobo. Yakobo tunamzungumzia mwana mkubwa wa Zebedayo au kaka yake Yohana. Alikuwa moja kati ya mitume wa Yesu na alizaliwa huko Galilaya na wazazi wake Zebedayo pamoja na Salome. Kama vile Yesu anavyomuita Simoni Petro, Bwana anampa Yakobo jina pamoja na Yohana, na jina hilo anawaita wana wa ngurumo. Yakobo amekuwa akifanya kazi kwa karibu zaidi na ndugu yake Yohana. Lakini pia Yakobo ni mtu mwenye kutamani makuu, ni mtu mwenye shauku na anayejitoa kwa Kristo, kwani alikuwa tayari kuacha kila kitu ikiwa ni pamoja na biashara ya familia ya baba yake kwa ajili ya Yesu Kristo. Yakobo ndiye mtume wa kwanza kuuawa kwa ajili ya imani yake, ambapo mnamo mwaka 44 baada ya Kristo katika eneo la karibu na Palestina, ambapo si mbali sana na eneo ambalo Yakobo alifanya kazi kama mishonari wa ndani kwa Wayahudi huko Yudea, ndipo ambapo Herode Agripa alimuua Yakobo kwa kumkata kichwa kwa upanga ili kuifurahisha jumuiya ya Wayahudi. Ambapo kifo cha Yakobo kikawa ni uinjilisti tosha, kwani mshtaki wake aliongoka kwa ujasiri wake Yakobo, na wote wawili, yeye pamoja na Yakobo, wakakatwa vichwa pamoja. Mwanafunzi mwingine wa Yesu Kristo anajulikana kama Simon Petro. Simon Petro inaaminiwa kwamba alizaliwa mwaka wa kwanza baada ya Kristo huko Bethsaida, ambapo palikuwa ni kijiji cha wavuvi karibu na bahari ya Galilaya, ambapo kwa sasa panatambulika kama Israeli. Huyu Simon Petro jina lake la asili anajulikana kama Simon, lakini Yesu akamuita Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Petro anajulikana zaidi kwa kumkana Yesu mara tatu, lakini hii haiondoi sifa yake ya ujasiri, kwani ni yeye tu aliyemfuata Yesu kwenye kesi yake. Petro aliandika vitabu viwili katika Agano Jipya ambavyo ni waraka wa kwanza wa Petro na waraka wa pili wa Petro. Nyaraka hizi mbili aliwaandikia Wakristo walioishi kama wageni huko Roma. Petro alifanya uinjilisti katika milki ya Rumi, ambapo aliuawa kishahidi kwa kusulubishwa na Mfalme Nero kichwa chini miguu juu mnamo mwaka wa 68 baada ya Kristo. Kulingana na mapokeo, inasemekana kwamba aliomba asulubiwe kichwa chini miguu juu kwa kuwa hakustahili kufa kama mfalme wake. Mwanafunzi mwingine wa Yesu Kristo ni Andrea. Andrea tunamzungumzia kaka yake Petro. Inasemekana Andrea alizaliwa kati ya mwaka wa 5 mpaka wa 10 baada ya Kristo huko Bethsaida, ambapo palikuwa ni kijiji cha wavuvi karibu na bahari ya Galilaya. Biblia haimpi Andrea jina lingine kama ilivyo kwa Petro, ijapokuwa Andrea ni mvuvi kama Petro, na Yesu anawaahidi wote wawili kuwafanya wavuvi wa watu. Andrea ana sifa ya kuwa mwinjilisti mwema, kwani wakati wote anapojitokeza katika kisa cha Yesu Kristo anawaleta watu kwa Bwana, na hivyo Andrea yeye anajulikana kama mwinjilisti mwema. Kumbuka, Andrea anamtambulisha ndugu yake kwa Yesu Kristo. Lakini pia wakati ule ambapo watu 5,000 walipopata njaa kwa mara moja, Andrea anamleta mvulana mwenye mikate pamoja na samaki, na Yesu anavitumia kuwalisha watu. Katika mwaka wa 60 baada ya Kristo, Andrea alisulubishwa kando ya bahari kwenye msalaba wenye umbo la X. Mwingine ni Filipo. Filipo naye alizaliwa kati ya mwaka wa kwanza mpaka wa 5 baada ya Kristo huko Bethsaida, ambapo pia alikuwa ni mvuvi. Ni mtu mwenye elimu nzuri na jina lake linamaanisha mpenzi wa farasi. Filipo hapati nafasi wakati mwingi kuonekana katika Injili za Mathayo, Marko na Luka, lakini anazungumza sana katika kitabu cha Yohana. Filipo alifanya uinjilisti huko Ugiriki na Syria, ambapo alikufa kishahidi baada ya kuteswa na kutundikwa kwa ndoano za chuma kwenye kifundo cha miguu yake, ambapo alitundikwa kichwa chini miguu juu hadi kufa mnamo mwaka wa 80 baada ya Kristo. Lakini pia yupo Bartholomayo ambaye anajulikana kama Nathanieli. Nathanieli alizaliwa katika mwaka wa 17 katika Kana ya Galilaya. Yesu anamuita Bartholomayo kama mtu asiye na hila. Bartholomayo anamtangaza Yesu kuwa rabi wake, Mungu pamoja na mfalme. Bartholomayo alifanya uinjilisti nchini Armenia, Uturuki, Mesopotamia ambayo kwa sasa inajulikana kama Iraki, Uajemi, Ethiopia pamoja na Arabia. Hivyo kuwa mwanafunzi wa Yesu aliyesafiri zaidi baada ya kifo cha Yesu Kristo. Aliuawa kishahidi kwa kuchunwa ngozi akiwa hai na kusulubishwa kichwa chini miguu juu na waabudu sanamu wa huko Armenia. Lakini pia yupo mwingine anayeitwa Tomaso. Tomaso alizaliwa mwaka wa kwanza baada ya Kristo huko Galilaya. Ana jina lingine la Kigiriki ambalo tafsiri yake kwa Kiswahili linamaanisha pacha. Historia inaonyesha kuwa Tomaso alifanya kazi ya uinjilisti katika nchi ya India na kuwaongoa wengi. Imani yake ilianza alipoona jeraha la mkuki wa Yesu, na huduma yake inaisha na tukio hilo hilo la jeraha katika mwaka wa 72 baada ya Kristo alipochomwa mkuki wakati wa maombi juu ya mlima huko India. Lakini pia yupo mwingine anayejulikana kwa jina la Mathayo. Pia Mathayo alikuwa na jina lingine ambalo alijulikana kama Lawi. Injili za Luka na Marko zinasimulia hadithi za mtoza ushuru aitwaye Lawi ambaye bila shaka ndiye Mathayo. Mathayo aliandika Injili ambayo ina jina lake. Kabla ya kumfuata Yesu, Mathayo alikuwa mtoza ushuru, mmoja wa watu waliochukiwa sana katika jamii ya Wayahudi. Wayahudi waliona watoza ushuru kuwa wasaliti na wahalifu, na kimsingi walikuwa na sababu nzuri za kufanya hivyo, kwani watoza ushuru walichukua pesa kutoka kwa wananchi wao kwa niaba ya serikali ya Kirumi na hawakuwa waaminifu katika kupanga tozo. Ingawa Yesu anapomwangalia Mathayo ameketi kwenye banda lake la kutozea ushuru, Bwana hamuoni Mathayo kama tapeli wala hamuoni Mathayo kama msaliti, bali anamuona kama mfuasi wake. Na Yesu anapomuita Mathayo, Mathayo anamfuata Yesu. Mathayo alihubiri Injili barani Afrika katika nchi ya Ethiopia, ambapo aliuawa kishahidi mnamo mwaka 60 baada ya Kristo kwa mkuki na kukatwa kwa shoka kwa kuhoji madaraka au mamlaka ya mfalme. Yupo mwingine anayejulikana kama Yakobo. Yakobo huyu tunayemzungumzia ni Yakobo mwana wa Alfayo. Huyu alijulikana kama Yakobo mdogo. Alikuwa ndugu yake Yesu. Pia alijulikana kama askofu wa kwanza wa Yerusalemu. Baadhi ya wanahistoria na baadhi ya wanathiolojia wanafikiri kwamba Yakobo na Mathayo kuwa ni ndugu, kwa kuwa baba yake Mathayo aliitwa pia Alfayo. Ijapokuwa Mathayo anapotaja kundi la ndugu katika orodha ya wale 12 hajiambatanishi na Yakobo. Inakadiriwa kuwa Yakobo alifanya uinjilisti huko Yudea, Samaria na maeneo mengine ya karibu. Yakobo alikufa katika mwaka wa 62 baada ya Kristo. Alitupwa futi kadhaa kutoka kwenye kilele cha hekalu la Yerusalemu baada ya kukataa mara kadhaa kukana imani yake kwa Yesu. Na pale aliponusurika kuanguka, alipigwa mawe na marungu hadi kufa. Mwanafunzi mwingine ni Simoni. Simoni huyu tunayemzungumzia ni Simoni Mkanani aitwaye Ziloti. Huyu alikuwa moja miongoni mwa wasiojulikana sana miongoni mwa wale mitume 12. Simoni Mkanani ni mzaliwa wa Kana ya Galilaya ambaye kwa mapenzi yake ya dhati kwa Bwana wake na bidii yake kuu ambayo aliionyesha sana kwa njia ya Injili kwa ajili ya kuokoa roho za watu, Simoni alipewa jina Zilot, maana yake mwenye bidii. Alifanya kazi ya Injili katika nchi ya Armenia, lakini pia alifanikiwa Kuhudumu zaidi huko Misri pamoja na Libya na nchi nyingine zilizopakana na mto Yordani. Inasemekana aliuawa kwa kusulubiwa nchini Uingereza mnamo mwaka wa 74 baada ya Kristo na kisha kukatwa vipande. Lakini pia yupo Yohana mwana wa Zebedayo au kaka yake Yakobo, au unaweza ukamuita pia mwana mwingine wa ngurumo. Mtume Yohana anajulikana kama mtume wa upendo. Pia Yohana ni mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu Kristo na ndiye aliyeandika nukuu maarufu ya Yesu katika Yohana 3 fungu la 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hakuna mtu mwingine aliyezingatia upendo kama Yohana, kwani Injili yake inataja upendo kuliko kitabu kingine chochote cha Agano Jipya. Na katika Biblia yote kwa ujumla, Injili yake inashika nafasi ya pili mara baada ya Zaburi. Yohana aliandika Injili 4, nyaraka 3 pamoja na Ufunuo, ambapo ni Luka na Paulo walioandika zaidi ya Yohana kwenye Agano Jipya. Yohana alimhubiri Yesu Kristo, kitendo ambacho kiliudhi serikali ya Kirumi. Hivyo Mfalme Domitian aliamuru atupwe ndani ya sufuria ya mafuta inayochemka, lakini Mungu alimnusuru Yohana na hivyo hakuungua wala hakupata jeraha lolote. Mfalme akaamuru tena apewe kinywaji chenye sumu, lakini pia hakikuweza kumdhuru. Na hivyo Yohana ndiye mtume pekee ambaye hakukutana na kifo cha mashahidi, kwani baada ya mateso yote kushindwa kumdhuru, alifukuzwa na Mfalme Domitian hadi kwenye kisiwa cha Patmo, ambapo aliandika kitabu cha Ufunuo na baadaye akaenda kuhubiri huko Uturuki na akafa kifo cha kawaida akiwa na umri unaokadiriwa kuwa miaka 100. Mwanafunzi mwingine wa Yesu anajulikana kama Yuda mwana wa Yakobo. Huyu anajulikana pia kama Tadayo, naye ni miongoni mwa wale 12. Aliandika kitabu cha Yuda, alifanya uinjilisti huko Armenia, aliuawa kwa kupigwa na rungu kisha akasulubishwa katika mwaka wa 72 baada ya Kristo katika jiji la Edesa huko Uturuki, akiwa katika safari ya umishonari iliyokwenda huko Uajemi. Na wa mwisho kabisa anajulikana kama Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alikuwa ni mtunza hazina kati ya wale 12. Anajulikana zaidi kwa kumsaliti Yesu. Mtume Yohana anatuambia kwamba Yuda alikuwa akifanya tabia hiyo isiyofaa kabla ya kumsaliti Yesu. Pia Yuda kama aliwahi kufanya ubadhilifu katika sanduku la pesa. Hivyo Yuda hakuwa na sifa ya kuwa mwaminifu. Yuda alijinyonga baada ya kumsaliti Yesu.